Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, msalaba katika mapokeo ya kale ilikuwa ni alama ya uovu na kutisha na hali ya kukatisha tamaa, lakini kwa njia ya Kristo Yesu mkombozi wa dunia, msalaba umepata maana mpya katika maisha ya mwanadamu. Msalaba sasa ni kielelezo cha ushujaa wa Kristo Yesu na mashuhuda wa imani wanaoendelea kuteseka pamoja na kuyamimina maisha yao kwa ajili ya imani yao kwa Kristo Yesu na kanisa lake sehemu mbalimbali za dunia. Msalaba ni chombo cha ufunuo wa huruma na upendo wa Mungu kwa binadamu. Ni ishara ya mapendo, neema, sala, msamaha, upatanisho na matumaini. Ni kutokana na maana hii mpya, Mama Kanisa anaona fahari kuu kutangaza utukufu na kuimba sifa kuu za msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Msalaba unaendelea kumfunza mwamini kwamba hakuna mapendo kamili yasiyokuwa na mateso na matumaini ya uzima na maisha ya milele. Changamoto kwa waamini katika mapambazuko ya milenia ya tatu ya Ukristo ni kuangalia, kutafakari, kushangaa, kusikiliza, kuheshimu, kuutukuza na kuabudu kwa imani, matumaini na mapendo, kwani ni kielelezo ambacho wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Fumbo la msalaba wa Kristo Yesu, yaani mateso, kifo na ufufuko wake uletao uzima, ni kilele cha ufunuo wa huruma, upendo, ukuu, utukufu na utakatifu wake. Changamoto kwa waamini ni kushikamana pamoja na Kristo Yesu katika mapambano ili siku moja waweze kushinda pamoja naye. Huo ndio ujumbe wa matumaini unaofumbatwa kwa namna pekee katika fumbo la msalaba, mwaliko kwa waamini kumtafakari Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu, kuwa ni kiini cha imani ya Kikristo. Waamini watambue ukuu wa msalaba na wala si tu kama kito cha thamani wanachovaa shingoni au kupamba majumbani mwao, bali ni dira, mwongozo na mwaliko wa kuutafakari upendo wa Kristo Yesu aliyejisadaka kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Fumbo la msalaba ni alama ya upendo wa Mungu kwa binadamu, kielelezo cha sadaka ya hali ya juu kabisa ya Kristo Yesu dhidi ya ukosefu wa haki msingi za binadamu, ubinafsi, uchoyo, dhuluma na nyanyaso. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco wakati wa katekesi yake Jumatano tarehe 14 Desemba 2022, kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba, padri na mwalimu wa Kanisa, amewaalika kwa namna pekee kabisa vijana, wagonjwa, wazee na wanandoa wapya kujiaminisha chini ya ulinzi na tunza ya mtakatifu huyu. Mtakatifu Yohane wa Msalaba, padri na mwalimu wa Kanisa, ni baba wa maisha ya kiroho, shuhuda wa utekelezaji wa mapenzi ya Mungu katika uhalisia wa maisha ya watu. Baba Mtakatifu anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuwakumbuka na kuwaombea wale wote wanaoteseka sehemu mbalimbali za dunia kutokana na vita, lakini kwa namna ya pekee kabisa nchini Ukraini. Itakumbukwa kwamba Mtakatifu Yohane wa Msalaba alizaliwa tarehe 24 Juni mwaka 1542 huko nchini Hispania. Alijiunga na Wakarmeli na hatimaye kuweka nadhiri zake za daima mwaka 1564 na hatimaye kupewa daraja takatifu ya upadre mwaka 1567. Kwa hakika alibahatika kupata majiundo makini ya kitaalimungu, na ndiyo maana Mtakatifu Teresa wa Avila akamshirikisha katika mchakato wa kupyaisha shirika la Wakarmeli, na matunda ya kazi hii ngumu ni kuzaliwa kwa shirika la Wakarmeli peku waliorejea kwenye sheria, kanuni na taratibu asilia kwa kujikita katika nidhamu, tafakuri na nadhiri ya ufukara, daima wakijitahidi kufanya rejea kwenye fumbo la msalaba, mchango mkubwa uliotolewa na Mtakatifu Yohane wa Msalaba. Mtakatifu Yohane wa Msalaba aliwahi kutekwa nyara na watawa wenzake, akashutumiwa kwa uongo na hatimaye kufungwa gerezani kwa muda wa miezi 9. Mtakatifu huyu daima alipata faraja kwa kuthamini uwepo angavu na endelevu wa Mwenyezi Mungu katika mahangaiko yake ya daima. Akazama zaidi katika maandiko matakatifu, sala na fadhila za kimungu, kiasi hata cha kuwa padri bora zaidi, mwongozi wa maisha ya kiroho. Hatimaye akafariki dunia tarehe 14 Desemba mwaka 1591, siku ya mwisho watu watahukumiwa kwa kipimo cha upendo. Papa Klementi wa 10 akamtangaza kuwa mwenye heri tarehe 25 Oktoba mwaka 1675. Papa Benedikto wa 13 akamtangaza kuwa ni mtakatifu na hatimaye Papa Pio wa 11 akamtangaza kuwa ni mwalimu wa Kanisa. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba, padre na mwalimu wa Kanisa, ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.